Leo ni siku ya pili ya session zetu za Life Skills program kwa watoto wetu. Imeanza kwa utalii wa ndani. Tumekwenda kutalii kijiji cha Makumbusho ambapo watoto wamefundishwa vitu vingi vingi sana vinavyohusu mila zetu, desturi zetu, makabila yetu.
Tumegawanyika katika makundi manne. Tuna Wabantu. Wabantu ndo tunawaita Niger Congo. Hawa ni Niger Congo au wanaitwa Wabantu, ambao Wabantu ni robo tatu ambayo ni asilimia 75 ya Watanzania ni Wabantu.
Wameingia kwenye baadhi ya nyumba, wamefurahi, wamekuwa excited. Kuna vingine hawakuwahi kuvisikia, lakini kuna vingine walifurahia pia kufika kwenye nyumba ambazo ni za makabila yao, wamefurahi sana sana sana. Kwa hiyo baada ya hapo tena tukarudi na kuendelea sasa na mafunzo yetu. Tumekuwa tuna muda wa kufanya mambo mbalimbali, tumekuwa na muda wa kutoa baadhi ya miongozo, na topic yetu kubwa leo ilikuwa ni ile emotional attachment, wanawezaje kucontrol their emotions wakaishi happy life. Lakini vile vile watoto walipata fursa na nafasi ya kuweza kuonyesha, kusema zile challenge zao, social challenges wanazozipata wao kama adolescents au teens. Ni nini sasa kinaweza kufanyika ili basi hizo challenges ziweze kupungua kwa watoto. Si kwamba hawa teens hawajui challenges zao, wanazijua na wana solution pia. Kwa hiyo kwa hizo solutions walizozitoa wao ni namna gani wanataka sisi tutazichukua kama way forward na tutazienda kuziimplement kwa jinsi kadri ambavyo tutakuwa tunaweza. Sessions zingine zitakazokuja zitabeba yale ambayo wametoa maoni watoto hawa. Lakini baada ya hapo pia walipata fursa ya kuonyesha vipaji vyao. Watoto wana vipaji, kila mtoto ana kipaji, na sisi tunaamini kwamba kipaji ni sehemu salama kwa mtoto, ni sehemu ambayo anakuwa free, anatumia kile kitu ambacho ameumbwa nacho, sauti nzuri, kama ni uchoraji, kama ni dancing. Kwa hiyo walionyesha vipaji tofauti tofauti, wachache, lakini wengine wakasema wataonyesha kesho kwa sababu kesho ndio siku yetu ya mwisho. Kwa hiyo imekuwa ni siku ambayo imekuwa interactive, watoto wamefurahi, sisi tumefurahi, na mwisho wa siku tumeweza kutoa elimu, tumebadilisha mitazamo, tumeuliza na maswali, watu wamejibu, kumekuwa na mijadala, kumekuwa na makundi. Kwa hiyo imesaidia sana katika kuhakikisha kwamba elimu hii ya maisha ambayo tunaitoa kwa watoto inaleta ile maana ambayo sisi tulikuwa tunaitaka. Nipende tu pia kusema kwamba endelea kufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kuona kwamba nyingine itakuja lini, kwa sababu kutokana na mahitaji ya watu wengi tunakwenda kuonyesha ni lini tutaweza kuleta tena programu hii kabla hata watoto hawajafungua shule. Kwa hiyo tupigie simu kwa namba ambazo ziko hapo, lakini vile vile pia kesho itakuwa ni session nzuri kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa na swimming session, watoto wataogelea, kutakuwa na swimming competitions na watakaoweza wengine watapata zawadi na vitu vya namna hiyo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba lengo letu ni kusoma, kufurahi na kujifunza pamoja na kuishi kwenye hii dunia yenye changamoto ya karne ya 21.